Nimembaka mwanangu pale guest Mdibulo. Nilivyomfuata asubuhi alfajiri eleka. Bwana ningeseleka sema nimeseleka tu.
Umetusimulia.
Wote mimi sichanganyikiwa.
Hello, mambo vipi mfaji wetu wa Fet Media, na tuna nzima vya kabisa. Nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fet Media, kusubscribe na kuturn on notification ili pale ambapo tunakuachia video moto moto uwe wa kwanza kabisa kuzipata. Share na ndugu jamaa na rafiki ili wapate kujua kipi kina happen huku Fet Media. Mbele yetu leo tuko na bro ambaye kuna mengi mazito amekutana nayo, kwa na kusitu ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati. Bro, mambo vipi?
Safi.
Okay bro, tungependa kujua unafahamika kwa jina gani?
Daudi mada pa Kimeru.
Okay bwana Daudi. Before kamera haijawashwa hapo kuna kitu ambacho kwa umetusimulia.
Wote mimi sichanganyikiwa.
Tungependa ushare na kwa jitu tuangalia hapa sasa hivi kile ambacho kimekuta katika maisha.
2004 nimetoka kule nikaja kuoa. Nikaambiwa nishike mimi.
Nakusikia.
Nimembaka mwanangu. Wakati nilimfuata pale hapo wapi guest moja hapo Mdibulo.
Ni guest.
Mimi nilimwacha nilivyofuata alfajiri nikamwambia mimi nimembaka mwanangu. Nilivyoenda kuoa Iringa nikaonekana mimi nimeserereka mwanangu, nikaachishwa kazi.
Pengine ilikuwa ni sababu ipi ambayo ilifanya uende kule uwe uko guest kumnani mwanao kumfuata iza kwa
Mimi nimrudishe aende shule. Ilikuwa Idi tatu. Na yule mama yake yule ndo akanitengezea kesi kutoka mimi nimeoa mke mwingine nilivyomwacha yeye. Na mimi sijaserereka hata siku moja.
na pengine sababu zipi ambazo wewe zilikupelekea,
Sasa kuserereka inajulikana, usichanganye mimi.
pengine sababu zipi ambazo wewe zilikupelekea mpaka ukachana na wewe mke wako wa kwanza ambaye ndo unasema ni chanzo cha haya matatizo wewe mpaka kuachia kazi jeshini?
Ana mapenzi na mimi. Anapenda hela tu. Muona nimemuoa mwanamke Iringa na watu wa Iringa wanisamehe. Yaani mzuri. Lakini ona kama nimembaka mwanangu. Ndio nimechukua mimi kazi. Sasa kazi mimi nimechukua. Mimi sijambaka, sijakuseleka. Bora ningeseleka sema nimeseleka tu.
Kwa upande wa mwanamke ambaye ulikuwa umeachana naye, yani tungependa kujua ulikuwa umeoa mwaka gani mpaka ikafikia hatua nyinyi kupata mtoto?
Nimeajiriwa 2004. 2004 nimejaliwa. Nimeajiriwa. Yuko huko Bukoba huko. Yaani nisikie kweli yani. Tena mimi na mind.
Ni sababu zipi ambazo kwa wewe zinakupelekea kwa mind huyo?
Mimi nimesimamishwa kazi kwa ajili yeye hayupo. Yeye alikuwa mkuu wa kambi. Sasa mimi nifanye nini jamani?
Pengine
Darasa yenyewe la 7.
kulikuwa na ushahidi gani?
Mimi sifanyi kazi tena ni.
Kulikuwa na ushahidi gani ambao wao walikuta nao, aidha walipeleleza ikathibitisha wao mpaka kuachisha kazi?
Pale guest Mdibulo. Nilivyomfuata asubuhi alfajiri. Nikaonekana mimi nimelala naye nimemseleleka.
Hawakuweza kuongea na reception pale mapokezi, maana ukiingia lazima usaini.
Yote imetengenezwa, ni kesi nimetengenezewa mimi. Mimi nimwachia Mola.
Pengine unayehisi amekutengenezea kesi ni nani?
Mimi mama yake yule mtoto.
Ambaye ni mke wako ambaye ulimwacha.
Mdengereko nikamwoa Mama Amina. Si Amina mimi nimembaka. Pana inatosha bwana.
Ngoja tumalizie kidogo. Pengine sababu ambayo yeye alikuwa amekuforce uende huko guest ili mpango wake ambao unasema kwamba yeye
Yule mimi nimetoka naye Keko King Paris. Twanga mpeto kwa anapiga pale.
wewe mwanamke mtoto sawa sawa.
Mtoto wangu mimi. Mimi nikaondoka naye kule. Nikarudi
Na mtoto alikuwa na umri gani?
si darasa la 6 ule.
Darasa la 6.
La 6 au la 5, umeona? Nilivyoenda pale Mdibulo nikamchukulia chumba pale guest 5,000 nikalipa. Nikamfuata alfajiri. Nikamwambia mimi nimeseweka mwanangu na yeye
Pengine ni sababu zipi ambazo zikupelekea kumpeleka mtoto guest? Ulikuwa una sehemu hapa ya
Ule usiku mkubwa panyarodi walikuwa wengi yani wametapakaa. Panyarodi unajua?
kwa maana wewe ulikuwa ushaoa na mwanamke mwingine uko na yule mwanamke alijua kwamba una mtoto nje.
Kwa mke. Mtoto wangu anamjua, mtoto mkubwa yule. Sasa hivi nyewe sasa hivi form 4 sasa hivi.
Na kwa nini wewe labda kuchukua maamuzi ya kumpeleka kule kwako ili ikawa ni sehemu ya usalama kabisa?
Kule atakiwi.
Kivipi yani?
Unajua mimi naona kama mnanichanganya unajua nyinyi.
Tungependa tu kujua kule alitakiwa labda mama ambaye wewe mke ambaye ulikuwa
Mimi nakaa mbali sasa tukaenda naye kule.
ilikuwa sio desturi.
Sababu ilikuwa tumetoka Tonga Pepeta, tumetoka King Palace, tumetoka Tonga Pepeta pale. Nikaenda kutaga mdibulo. Pale mimi nimekunywa konyagi, nikanasereka na bia. Nikakutana na maafisa yangu. Mupe. Muda umeenda kumpeleka kila kala kule siwezi.
Ina maana wewe ulikuwa katika hali ya ushalewa, yani ujiwezi.
Siwezi kutembea. Inabidi mimi nimchukulie chumba pale. Mimi nikaenda kuseleka kekute. Kuni kamari huko. Kwa kina Roja Mtagwa huko. Yuko Marekani rafiki yangu mimi.
Kwa sasa yuko Marekani. Na pengine anajihusisha nini huko?
Anacheza ngumi kama mimi.
Wewe ni mcheza ngumi.
Mimi Daudi Mada. Mimi mwenyewe nimepiga ngumi sana, nimeenda nchi nyingi tu.
Mwaka gani?
Huko mbele nye
Kabla ya kujiunga na jeshi au baada ya kujiunga?
2004 twenda Jumuiya ya Madola. Wakina Dula Gidigidi wanaenda nchi gani? China.
Na mpaka sasa pengine mtoto wako alikuwa hakutoa ushahidi wote kwamba wewe hujamfanyia kitu chochote, au na yeye alikuwa ameungana na mama yake?
Kafundishwa na mama yake. Mimi sijamfanya chochote. Yaani Mungu angekuwa angekuja kukwambieni Mungu, Mwenyezi Mungu. Mimi kwa hilo mimi nimechoka jamani.
Pole sana.
Na mwanamume amekufa.
Pole.
Rafiki yangu mimi. Asante sana.
Pole sana. Pengine una ushauri gani kwa wanawake ambao wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo vichafu kutaka tu kuharibia wazazi waliozaa nao maisha?
Atawasaidia Mungu tu. Mimi sina tena uwezo.
Una chochote cha kuwashauri au ushauri kwa mkeo ambaye alikuwa amefanya, yeye ndio alikuwa chanzo cha wewe kuonekana umembaka?
Mimi siwezi kufanya kazi tena. Atanisikia tu kama ni mbaka mwanangu. Mimi nilifungwa kwanza.
Miaka mingapi ulikuwa
Mimi nilifungwa, nimepigwa sana.
kwa hilo kosa ambalo la kumbaka?
Mguu nilivunjika na bodaboda yangu wakanivunja tena.
Pengine bodaboda ulikuwa uko katika hali gani mpaka
Ile natembelea tu.
ulikuwa njiani?
Zile zangu zingine nimewapa watu wauze. Sasa nimeona mshahara umesimamishwa na leseni ile. Inabidi niuze zile mbili, nikana serikali moja. Ile voisha na ile nikauza.
Kutokana ushasimamishwa kazi jeshi.
Na wedemu watu wanasereka.
Yaani yule ambaye ulikuwa umemwoa mara ya pili tena.
Basi mimi kwa hiyo ni inanitosha.
Zungumza tu kidogo ili wanaotufuatilia hapa pengine wana jambo ambao wanaweza kujifunza kutoka kwa
Siwezi kufanya kazi tena mimi milele.
huko jeshini.
Nimefukuzwa kazi mimi kwa utoro. Namba nimebaka mwanangu. Mimi sijambaka. Hata Mungu anisikie.
Aisee, pole sana.
Asante.
Na pengine kwa sasa unajishughulisha na nini baada ya kuachishwa kazi? Yaani kuachishwa kazi imekupeleka mpaka sasa wewe ni mlevi.
Mimi nilikuwa kunywa nkeni, sasa hivi nakunywa
Aisee, pole sana.
nkeni. Asante.